Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Zanzibar Leo, lina habari kubwa inayosema mauaji Kibiti yatua bungeni, yagusa hisia za wabunge. Na habari nyingine inasema kero 11 za muungano zapatiwa ufumbuzi, Balozi Seif ataka mji mkongwe utunzwe. Katika gazeti la Mtanzania, sakata vyeti feki la chukua sura mpya, watumishi wa umma wafikia 10,000, wamo mabalozi, wakuu wa wilaya na mikoa. Waombaji kazi 39,511, kati yao 1951 wana vyeti vya kugushi. Na habari nyingine, mauaji polisi Kibiti ya tua bungeni. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, TAMISEMI yabeba 20% ya bajeti kuu, wakala wa barabara vijijini kuanzishwa, yalenga kuwakomboa wanawake na vijana. Profesa Mkumbo ahamishia katakata ya Magufuli Dawasco. Mauaji ya polisi yazidi kutikisa bunge. Na habari nyingine anasema ashtakiwa kutumia panga kunyang'anya bunduki na milioni 5. Gazeti la Uhuru, watumishi 13,369 wafyekwa, wapo watoro, wastaafu, waliofariki dunia waondolewa kwenye orodha ya malipo. Habari nyingine, vyeti feki 1951 vya naswa, mauaji ya polisi yatikisa bunge. Fedha bandia chanzo cha mfumuko wa bei. Samia tatueni matatizo ya wananchi. Serikali yaahidi kumaliza deni la posta ifikapo mwezi Juni. Gazeti la Tanzania Daima kwa upande wake habari yake kubwa inasema Lipumba ambeba silaha CUF, mwenyewe afunguka kutoka nchini Canada. Watumishi 1951 hawana vyeti watimuliwa kazi kwa kugushi vyeti. Serikali kutoa ajira kwa kuzingatia vipaumbele. Na katika gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa ambayo inazungumzia mauaji ya polisi ya fika bungeni, na serikali yaruhusu kuajiriwa kwa watumishi wa umma 10,000. Mswada wa mkataba kwa ajili ya mradi mkubwa wa gesi upo tayari kwa ajili ya mapitio. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News kwa upande wake na habari kubwa inasema Yanga yatua nchini, yajikita na mchuano wa nyumbani. Kajuni Mwinuka wang'ara katika mchuano wa golf wa kumbukizi ya Galinoma. Klabu ya India kunogesha kombe la muungano la mchezo wa cricket. Gazeti la Tanzania Daima, TFF ya ufyata Yanga masalia watua, Mtanzania kuchezesha AFCON Under 17 2017. Gazeti la Uhuru, Banda atimka Simba, Maugo adundwa kiaina, Griezmann Lukaku wanukia Man United. Yanga yageukia ligi kuu, Chano Almasi afariki dunia. Gazeti la Habari Leo, pointi za Simba, Kagera ngoma nzito, Yanga yarejea ikiwaza Prisons, na Monaco Barca ziko nyumbani Ulaya leo. JKT Ruvu watangaza vita ya dakika 270. Gazeti la Mtanzania, ngoma nzito, kamati yashindwa kutoa uamuzi kukaa leo. Singida United kutusajili nyota wa Simba Yanga, Mkwasa tupo kamili kuivaa Prisons. Na katika picha inaonyesha Barcelona vs Juventus, Monaco vs Dortmund. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Simba yajipunza kwa Rhino Rangers na KVZ yazamisha ngarawa za Malindi. Tukimaliza na gazeti la michezo la Dimba lenye habari kubwa inasema Simba yabaki na pointi 3, kamati TFF yajadili kadi kwa saa 10. Hans Pluijm avamia ngome ya Yanga na milioni 50 tu Simba wanalamba dume. Yanga Sports Club yarejea na mkwara mzito, Msimbazi wapewa siku 3 kukamilisha ubingwa. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, Mbabe Ronaldo 5 Bayern 3, wanne washikiliwa kifo cha mchezaji wa Panama, na Wenger vijana wake wapania kushinda mechi zote zilizobaki. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.